Wakati uko Songea Baba Levo, kuna kitu mimi sijakipenda. Kama sijakipenda sinakwambia tu ndugu yangu, we ni ndugu yangu, lazima nikwambie kuna kitu sijakipenda. We ni mwanangu, lazima nikuchane pia. Sikuchani kwa kuhate, bali nakuchana kwa kurekebisha. Wakati umeachia ngoma ukasema tuwasamehe waliotukosea, ukamention Harmonize kwamba umeongea na Diamond amsamehe Harmonize. Diamond hajaongea chochote, tusimuingilie, no, tusionyeshe kwamba yani Diamond pia amesupport. No, hakuongea chochote. Ile Baba Levo uliongea kwamba tushamsamehe, nishaongea na tajiri amsamehe Harmonize. You know what Baba Levo, ngoja nikwambie kitu moja bila baba. Swala la Harmonize, it was a business. Ilikuwa ni biashara. Swala la Harmonize na lebo yake ya zamani ilikuwa ni swala la business. Msanii amefanya kazi, na ndio maana kwenye mkataba kuna kipengele. Kipengele kinasemaje? Ukitaka kuondoka lipa kiasi fulani. Walikuwa wanajua wakati wanaweka kipengele kwamba huenda msanii atataka kuondoka. Akitaka kuondoka alipe kiasi fulani. Na msanii alivyoona nimefikisha kile kiasi, akaleta wazo, mimi nataka niondoke. Akalipa. Alivyolipa akaruhusiwa akaondoka. Hiyo inaitwa win-win situation. Tumemalizana. Diamond hana kosa, au lebo yake ile ya zamani haina kosa. Msanii aliondoka hana kosa. Ametimiza masharti yote. Usitengeneze kwenye jamii ionekane Harmonize alikosea. No. Hicho hapo mimi nakipinga Belevo. Napinga kabisa. Even mpaka leo tunawaza hivyo vitu. Miaka imepita mingapi? Si miaka mitatu, si miwili. Mpaka leo tunawaza hivyo vitu vya Harmonize kwamba Harmonize tumsamehe. Amekosea nini? Hana kosa. Ilikuwa ni swala la kibiashara. Haina haja ya kuvipa airtime vitu hivyo Belevo. Yaani unapoongea wewe ni mtu mkubwa ambao unafuatiliwa sana. Unapokuwa unaongea kila wakati tutamsamehe huyu, nitaongea na fulani amsamehe, kwa kosa gani? Kafanya nini? Mbona jamii yote ishajua hili kwa swala la kibiashara? Ukiongea hivyo unatengeneza mazingira watu wanaendelea kuamini huyu jamaa, huyu dogo alikuwa na kosa. Alikuwa hana kosa. Au kosa ni kwa sababu ya kuongea vile? No, mimi siamini kama hivyo. Yaani itabidi basi ifike wakati even wewe ushirikiane naye. Mbona mimi naonaga Harmonize haja kuhate? Huwaga anakualika hata kwenye matukio yake anakualika. Mbona hata kuhate? Hata si, yaani sioni hicho kwa Harmonize kabisa yani. Na tena Harmonize ameshaamua kuwa busy na vitu vyake kabisa. Kama ataamua kutuma vidongo, kurusha vidongo ni kwa ajili ya Kajala, labda swala la kimziki. Ataamua kurusha vidongo vyake vidongo kwa ajili ya kuchangamsha tu. Swala la kibiashara, ukishamalizana na mtu kibiashara, nitakuwa mkukutane sehemu nyingine. Ni swala la mabiashara tu. Mnaongea kibiashara. Hiyo ni mbaya. Nimeona pia baadhi ya comment watu wanasema, kwani asamehewa alifanya nini? Si kwa swala la kibiashara. Yaani nitaongea msamehe. Kwa hiyo Diamond hajamsamehe Harmonize. Kwa hiyo maana Diamond still bado anamchukia Harmonize au anajilaza au anamhate Harmonize. Hiyo ndio tafasiri yako unatupa. Na wakati sisi tunajua vishaisha vile. Sisi tunajua Diamond hana shida na Harmonize, Harmonize hana shida na Diamond. Unapokuwa unaongea kila wakati tunamwambia msamehe, tutamwombea tajiri amsamehe Harmonize. Okay, kwa Harmonize anaanza kuwaza, sasa mbona ilikuwa swala la kibiashara, nimeambiwa nilipe na nimelipa. Kwa hiyo ina maana bado mimi nachukiwa. Bado wananiona nina makosa. Okay, afanyeje basi? Tuulize Baba Levo. Ukiongea na tajiri, tajiri anasemaje? Harmonize anatakiwa kufanyaje ili asamehewe bwana? Maana tunajua hela ashalipa. Ni vitu vinatakiwa kila mtu afanye kazi kwa uhuru tu. Hii ni keki kubwa sana Baba Levo. Keki ni kubwa, kila mtu anatafuna kwa upande wake bila vibaya. Acha watu watafune keki ya taifa. Kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake. Isitengenezwe kwamba fulani ana makosa milele. Hakuna kitu kama hicho. Hata Mwenyezi Mungu, wewe mwenyewe umezungumza kwenye nyimbo yako. Hivi ni Mungu anasamehe 7 mara 70. Hata Diamond kama bado hajamsamehe Harmonize mpaka sasa hivi, basi hilo ni tatizo la Diamond. Hilo ni tatizo lake binafsi. Hizo sasa ni personal issues. Kwa sababu mwisho wa siku sisi tunapata majibu ya Diamond kupitia wewe.
Wewe uko karibu sana na Diamond, huenda anakueleza labda, huenda anakuambia bwana, mimi sijamsamehe kabisa udogo huyu. Udogo huyu sijamsamehe kabisa. Na ndio maana wewe unakuwa kama wimbo, tutamuombea kwa tajiri amsamehe. Hajamkosea. Ilikuwa ni swala la kibiashara. Harmonize amefika stage ameona bwana, mimi nataka kajitegemee, kaenda kajitegemea. Hata wewe una mtoto wako ule level ule, atafika wakati anambia baba, mimi natoka nyumbani naenda kujitegemea maisha yangu. Utamruhusu? Utamchukia? Eti kisa mtoto akwambia naenda kujitegemea, utamchukia? Ndio malezi yalivyo. Diamond alikuwa anatengeneza hawa wasanii na walea wawe wakubwa. Wakiwa wakubwa waje washike wengine pia. Ndio tafasiri ya hizi lebo duniani kote. Dunia nzima ndio utaratibu ulivyo. Akina Drake walikuwa wanafanya kazi kwenye na Lil Wayne, wameondoka. Wanafanya kazi kivyao sasa hivi. Wewe utamwambia tena Lil Wayne amchukie Drake au ana chuki na Drake? Inawezekana Harmonize alikosea kwenye njia ya kutoka. Alikosea, hakuwasilisha vizuri, sawa. Lakini baadaye mkaweka sawa, mkaanza kulipana. Ikifika kwenye stage la kulipwa, mshamaliza. Na huyo alitimiza wajibu wake, alilipa hela yote. Labda kama ulisema mimi sijataka alipe aende zake tu. Ukisema sijamwambia alipe aende zake, pale tungesema Harmonize Diamond alimsamea Harmonize bana kumwambia alipe. Amefanya roho nzuri sana. Kwa anaweza akamwambia udogo sijamsamehe kabisa. Nishamwacha tu aondoke kwa sababu hana shukrani. Lakini ameshakupa hela. Amekuingizia hela, itimisi bila yeye hata hiyo milioni mia ngapi usingeipata. Si ndio? Kwa kupitia yeye pia hata hiyo lebo yake ya zamani imetengeneza pesa. Kupitia yeye lebo ilitengeneza pesa pia. Kwa hiyo ilikuwa ni win-win situation. Kama ni win-win situation, haina haja ya kulalamika kila wakati unalia Baba Levo. Mbona sisi kwenye media tuko tunazungumza kwenye press na Diamond anaonyesha hana shida. Bana hana tatizo kabisa. Na waga na mention bwana nitamwalika Wasafi Festival, Mtwara atakuja ataperform. Bwana hakuna tatizo baba. Lakini hiki unavyoona ni kidogo lakini ni kikubwa sana. Ukiendelea tena mbele ya Diamond una mention kwamba tutaongea na tajiri amsamehe Harmonize. Amsamehe kwa sababu gani? Au kuna kitu kafanya hatukijui? Au kuna kitu kakifanya sio hii ya kutoka hatujui? Kama hatujui ni kitu gani? Mtu ambie Harmonize ana makosa gani Baba Levo ile samehewa na Diamond na jamii nzima ijue Diamond au Harmonize alikosea kitu fulani kwa lebo ya WCB. Tuambie tu ili tujue. Kwa hiyo tusipende kumention sana, alafu inakaa kwenye vichwa vya watu Baba Levo. Watu wanavyoendelea kuisikia kila wakati tayari wanajenga fulani bwana alimkosea fulani, ila hawajui alimkosea nini. Alikosea nini sasa?